Kuwa wa kwanza.
Kwa kazi zetu hizi si tumezoea, maana changamoto ni vitu vya kawaida tu, tulishazoea
Kwa kweli nimeona ujasiri wako. Na kweli ni mwanamke jasiri na nimeona kweli unamudu kazi zako vizuri.
kawaida.
Alafu pia nimeona leo nikuletee ile amani ulikuwa unanidai. Maana usije siku nyingine ukashindwa kunikopesha.
Kweli nimekubali, kweli ni mwaminifu kama ulivyosema kwamba wewe mwaminifu dunia nzima hakuna.
Umeamini eh?
Nimekubali, nimeamini kabisa.
Sawa, niacha niende, isipokuwa naweza nikauta baadaye nikipata muda kuja kupata kinywaji.
Haya, karibu.
Haya.
Haya.
Hivi una mtoto mwingine zaidi yangu?
Hapana, ni wewe mwanangu.
Una tegemezi jingine zaidi yangu?
Hapana, ni wewe mwanangu.
Una mshauri mwingine zaidi yangu?
Kwani una nini? Mbona niuliza maswali mengi?
Unajua jana mimi nilikushuhudia kwa macho yangu umesimama na yule mzee. Alafu mimi siwaelewi, unajua. Kutokana na ile namna tu yani nilivyowaona yani. Siwaelewi yani.
Ina maana umeanza kumwekea mashaka yule mzee? Hapakuwa na kitu chochote kile kilichokuwa kinaendelea baina ya mimi na yule mzee. Yule ni mteja tu kama wateja wengine. Na pale ulivyotukuta, yule nilikuwa namdai. Kwa hiyo ulivyotuona pale, yule alikuwa ananilipa amana ndiyo kwa namdai. Hapakuwa na kingine kilichokuwa kinaendelea.
Yaani mimi kiukweli kabisa yani mama. Yaani kwa namna mimi yani nilivyowaona pale mmesimama yani pale. Yaani mimi sifikirii yani na wala siwazi yani kwamba eti una mawazo kwamba eti yule pale eti ndio aje kuwa baba yangu mimi. Ah, jambo ambalo alipo yani. Yaani hilo mama, kama unawaza hilo futa kabisa kwenye akili yako. Ni jambo ambalo haliwezekani. Alipo. Mzee kama yule hafai kabisa.
Hivi mwanangu, wewe unanichukuliaje? Hivi unadhani mimi nitaishi maisha haya ya upweke mpaka lini?
Unatakiwa uwe na subira. Unajua mama, subira ujue, Waswahili wanasema subira yavuta heri. Hizi papala papala, yule mzee yule pale hawezi, kama nilivyokuambia mwanzo, hawezi kuwa baba yangu yule. Unatakiwa uendelee kusubiri. Subiri, mambo mazuri yatakuja tu.
Yaani wewe aliyekuloga kakudhamiria, tena amekumaliza.
Waswahili wanasema lisemwalo lipo na kama alipo linakuja. Ila mimi yule mzee simkubali kabisa. Ukae unaulijua hilo mama. Kaa kabisa ukiwa unajua hilo.
Mzee Kija,
Ndio hapa para.
kuna nini tena? Mbona umenipigia simu ambayo imenitia wasiwasi, imenitoa mkuku mkuku? Kuna lipi hapa?
Mbona na wasiwasi? Ni swala kawaida tu la kimaisha baina wewe na mimi.
Sijui lipi hilo, maana mimi na wewe tumefahamiana muda mchache tu.
Ndio maana nikakwambia ni swala la kawaida. Nakumbuka kuna siku tuliwahi kuongea, uliwahi kuniambia kama uko peke yako, umpweke, una mwenza. Na mimi ni hivyo hivyo. Ni mpweke. Sina mwenza. Ndio maana nikaamua nikuite leo tuweze kuliongelea.
Nifungue, niweke wazi, maana bado bado unanifumba.
Kusudio langu hasa kubwa, tuwe pamoja, tuweze kuondoa huu upweke.
Sawa, nimekuelewa. Mi nafikiri hebu tupeane muda ili akili na moyo vipate kufanya maamuzi.
Sawa? Mimi nimekuelewa. Kwa hiyo naomba uendelee na majukumu yako ya leo. Tutawasiliana.
Mama, unatoka wapi?
Wewe sio wa kuniuliza hivyo. Unaniuliza hivyo kivipi? Na maana misafara yangu yote niwe na kuaga wewe.
Unajua mama, sasa hivi unajua umebadilika sana. Yaani sasa hivi unakuwa hautulii nyumbani. Eh? Mimi ninavyokujua wewe mama, mama yangu, wewe una rafiki. Yaani marafiki wewe una. Yaani so tofauti unajua na kina mama wengine wanakuwa na shoga yake labda nyumba fulani, wewe una. Umeona? Yaani hao ndugu zako wenyewe yani mama wewe. Mimi hapa yani ndio nikuforce yani. Nenda kwa mdogo wako, nenda kwa dadako, eh? Nenda basi kusijui kwa shangazi yako. Umetoka wapi mama yangu?
Afu wewe acha habari za kiwivu. Sio nikitoka nikuage, nikienda hapa nikuage. Sio unanifuatilia kihivyo, mimi bado ni mama yako. Sio wa kukaa kunifuatilia fuatilia hivyo.
Basi sawa. Ila pindi ulivyotoka hapa bwana, hapa walikuja nani, askari wa kijiji.
Wamesemaje?
Wamesema kwamba watakuja baadaye au kesho.
Haya, watanikuta.
Karibu, naona baada ya siku nyingi leo ndio umekuja.
Asante. Unajua mtabibu, siku zote mtu kama uko huna shida humtafuti mtu akusaidia, lakini likikufika unatafuta msaada. Ndio maana nikaja kwako leo.
Sawa sawa kabisa. Na sasa leo umekuja na lipi kubwa lipi au dogo lipi ili kusaidia?
Najua kuna mwanamke mmoja ameniingia sasa kwenye nafsi yangu. Huyu mwanamke kila nikimwambia, kila nikiongea nao haelekei. Nimejitahidi sana, lakini sasa nikaona hakuna jinsi, lazima nije kwako.
Sasa unataka tumtengenezeje? Nimvute karibu kwako au nitengeneze dawa ambayo itakayosema kwamba chochote utakachokiongea wewe yeye akipatishe?
Mimi ninachokitaka, kila ninachokiongea yeye kaija, kila ninachokiongea asiwe na la pili.
Zungumza maneno yako yote.
Kwa sauti au?
Hapana, unanuia. Yesu. Yeah. Yeah. Sasa kazi imeisha mzee.
Eh?
Kazi yako tushaimaliza vizuri, na cha msingi nakupa hii dawa.
Ndio.
Hii dawa iweke mfukoni. Ukifika pale wakati tunaongea na yule mama, ukiweka mfukoni unaipikicha hivi. Unaishika. Sawa?
Sawa sawa.
Yaani atakusikiliza kwa lolote utakalolizungumza wewe. Na utakuja kunipa majibu hapa.
Sawa, nimekuelewa.
We mama.
Sura ngumu huyu.
We mama we. Sasa mama wenyewe kuleta hadithi. Anapunguza utamu vitu vinaisha na wakati.
Tena wewe naye unakunywa wewe.
Acha nini, sina toa hela yangu, kwa nanunulia wewe pombe. Mbwa ni.
Mimi mbwa.
Wewe mbwa ndio pombe na kunywa natoa hela yangu.
Tamwaga pombe mimi.
Ah, huyu hapa nitakupiga ngumi mpaka naitwa serikali ya kijiji.
Bora angeanguka avunjike yeye kuliko kumwaga pombe.
Mapapara, nimefurahi sana leo kwa ukweli wako, usikivu na utiifu wako, maana nilikuwa sikutegemea kabisa kama ungelikuja leo.
Naam. Hata hivyo nimekuheshimu, maana kwa hali nilionayo nisingeweza kufika hapo.
Uliniomba nikupe muda na ukaniahidi kwamba utanipa jibu. Sasa ndio maana leo nikakuita ili usinipate jibu sahihi kutoka kwako. Vipi mwenzangu? Mbona umekuwa mkimya, umeshikwa na butwaa au sio umekuwa gumu? Nipe jibu basi.
Nimejaribu kutafakari kwa uelewa wangu, nimegundua uko sahihi, maana hata mimi nastahili kupata faraja bila kipingamizi chochote kile, ila tu uwe mwaminifu kwangu.
Kwa kweli nimefurahi sana na nimefarijika sana kwa majibu yako, na mimi nakuahidi daima nitakuwa mkweli kwako na mwaminifu. Na ninaomba kitu kimoja tu, nataka nikupe zawadi. Naomba ufumbe macho, unyoshe na mkono wa kulia nikupe zawadi yako. Fumbua macho, angalia zawadi yako.
Yaani unanipa zawadi ya mdudu?
Sasa mdudu kweli, mbona mimi nimemshika?
Yaani kwa kweli umenichosha kweli, zawadi ya mdudu.
Hivi katika maandalizi yako yote ndio umeamua kuniandalia embe mbichi ile mimi.
Ulivyonipa zawadi ya mdudu.
Mimi jana nilikuwa nakupima niangalie ujasiri wako. Kumbe mwoga mwoga mwoga, hufai kitu. Sasa kidudu kimekufa, unakwenda kupiga makelele. Za leo baba. Karibu.
Mama, kwani wewe una matatizo gani? Kwa nini kila mimi ninavyokuambia wewe unisikilizi mimi? Eti kumbuka kwamba mimi ni mwanao, na nikisema jambo basi ujue kuna jambo mimi nimeliona. Huyu mzee sio sahihi kwako mama. Kila siku imekuwa kama nyimbo ya taifa humu ndani. Kila siku nakwambia huyu mzee huyu anaonekana tapeli kabisa. Huyu mzee anaonekana mchawi huyu.
We koma, usinipande kichwani kiasi hicho. Hafai unanitafutia wewe. Yaani wewe, mi bado ni mama yako ujue, na huyu ni baba yako, umheshimu.
Huyu baba gani huyu? Mama, si bora hata ungenichagua mimi kuliko unamchagua huyu mzee huyu pumbavu kabisa.
Mjalana we. Yaani wewe ndio nikuchague? Hapana.
Achana na mimi wewe.
Anapata wapi ujasiri wa kuongea namna hivi?
Usijali mpenzi wangu, mtoto wangu huyu. Yaani ndivyo alivyo, ni mtu wa kulopoka lopoka tu. Wewe usijali.
Ah, nafika.
Tamalizana naye tu, wewe usijali. Kula hela.
Mzee Kijavala, naona umerudi tena, na nadhani matokeo yangu ni mazuri.
Ndio.
Nimefanya kazi yangu kwa weledi, nadhani majibu yake ni sahihi hapo.
Kwa kweli nimeamini. Maana sasa vile mwanamke kile anachokiongea Yeye imefika pale mpaka nikiwa nyumbani kwake hataki niondoke.
Kazi yangu mimi.
Kwa kweli nimekuamini.
Yeah.
Nimekuamini. Lakini kuna tatizo moja limeibuka.
Tatizo gani?
Kuna huyu mwanawe Papara. Papara kweli ananinyima raha kabisa. Sina amani kabisa kabisa kabisa.
Ina maana hataki wewe uwe na mahusiano na mama yake au yeye ana wivu na mama yake?
Hapo ndio siwezi kufahamu. Yaani nashindwa kumuelewa kabisa.
Sasa nataka tufanyeje?
Mimi naona aadabishwe.
Ondoa shaka. Kazi imeisha. Anaitwa nani?
Papara.
Papala. Papala. We Papala. We Papala. We Papala. Sikia mzee wangu. Sasa natuma kombora. Litakalompata huko majibu utayapata.
Kweli?
Na mimi tutaipenda, sawa? Kazi imeisha.
Kwa kweli sijui nikwambie nini. Na kweli nitashukuru na nitafurahi hasa. Maana huyu kijana mipango yangu mingi anaikwamisha.
Amini, niamini mimi. Nishamaliza kazi kabisa.
Sawa? Mimi acha niende.
Sawa.
Papala. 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 Kuna nini Papala? Mama Papala! Mama Papala!
Kuna nini tena?
Mama, Papala mama.
Papala na nini tena?
Mama, Papala amekuwa chizi mama.
Ah, ila na wewe. Hebu acha basi masiara hayo.
Mama, mama twende mama.
Uchizi gani huo?
Mama twende. Mama ndio hapo mama, umeona?
Nisaidie baba. Nisaidie baba, mtoe, nisaidie no tuondoke naye. Nisaidie baba.
Twende, twende. Twende basi twende.
Ah, twende.
Mama, maji matamu.
Twende. Twende, twende baba, twende.
Twende, twende. Twende basi kwanza.
Maji
Papala, haya toka basi twende.
Twende sasa, twende, twende. Twende.
Ah, toka twende.
Twende. Twende, twende.
Twende Papala.
Twende bana papa.
Twende. Papala twende. Anjo twende.
Twende, twende.
Niache oga basi kama unataka oga.
Mama, mimi namwacha bana mwanao unajua mama.
Oga
Usimwache baba,
Mimi namwacha
basi.
nisaidie, nisaidie baba.
mwanao.
Oga basi.
Nisaidie. Nisaidie babangu.
Twende baba, twende mama, twende. Twende, twende.
Ngoja basi,
Twende basi, twende.
Twende Papala.
ngoja. Ngoja basi afanya hivi.
Papala.
Mama, mama cheki huyu.
Twende basi.
Bwana twende basi, twende.
Papara, usifanye hivyo.
Mama, mimi namwacha mwanao bwana. Umeona bwana cheki pale.
Nisaidie baba, nisaidie. Nitafanyeje? Nisaidie babangu.
Basi kama hivyo sitaki, siendi na wewe. Siendi na
Nisaidie.
Sasa angalia nini sasa mama hivi?
wewe.
Nisaidie niondoke naye. Mungu wangu, nitafanya nini mimi?
Mama, mama cheki huyu muone.
Twende basi.
Twende basi Papara, usifanye hivyo.
Muone huyu. Mama muone. Muone anapendeza.
Usifanye hivyo. Twende. Twende.
Mama, cheki.
Twende basi.
Twende basi. Twende, twende.
Haya.
Toka twende.
Natoka.
Twende basi.
Toka.
Ache sasa nipande.
Haya, panda.
Yaani ache. Mama.
Twende.
Mama.
Twende baba.
Babi.
Nyumbani. Huku twende. Huku twende. Twende. Twende baba, twende. Nisaidie baba.
Twende kaka, twende.
Twende. Acha basi michupo si chupa. Haya machupa hayo utabonda watu haya. Mimi nakujua. Papara, achana na hizi chupa. Utaanza kupiga watu na chupa hizi. Hebu acha. Acha chupa hizi. Hebu acha basi. Jamani.
Mapapara. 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 Mimi naona haina haja ya kulia.
Unafikiri mimi nitafanyeje na mwanangu yuko kwenye hali kama hii?
Kilichokuwa ni kuhangaika apate tiba.
Sasa nitafanyeje mwanangu apone?
Watu wa kumtibia wapo na gharama zao kubwa. Ni kati ya shilingi milioni 6 mpaka milioni 5. Na hizo pesa ndani huna. Tunafanyaje ili tupate?
Niko tayari kwa chochote, kwa lolote, alimradi mwanangu apone.
Mimi naona ningekushauri kitu kimoja. Kwa kuwa pesa ndani huna, tungeuza ile eneo lako na nyumba ili zipatike pesa tukamtibia mtoto. Ulikuwa nalionaje?
Niko tayari kwa lolote, ili mwanangu apate nini? Kupona, maana ni kijana wangu wa pekee huyu, ndio tegemeo langu. Nachotaka mwanangu apone.
Mimi nakuhakikishia Mapapara, usitie wasiwasi, tuko pamoja na tutapambana pamoja, na nitahakikisha kijana anapata nafuu au anapona kabisa. Sitokuacha. Na kuhusu swala la kuuza nyumba na eneo talisimamia ili zipatikane pesa tukamtibia kijana.
Sawa mzee wangu, eneo nimeliona, nimepapenda na nimeridhika nayo vile vile, pamoja na hii nyumba hii itatufaa, ila hatutolipa kama tulivyokubaliana. Tutalipa milioni 25 baada ya milioni 30, ndio?
Sawa, hamna tatizo.
Samahani pia baba yangu, maana hatujatembea na hiyo hela yote, kwa hiyo hatuwezi kuwalipa. Kama hamtojali, tunaomba tuongozane na mtu mmoja kuelekea benki ili tukafanye malipo.
Mapapara, utaenda nao?
Hapana, mimi nitabaki na mgonjwa, nenda wewe.
Sawa,
Samahani kwa usumbufu.
hamna tatizo.
The number you have called is currently not reachable.
Odi mama.
Karibu. Karibu baba.
Ah, asante sasa hivi.
Salama za leo baba.
Ah, salama sijui za hapa.
Salama.
Zatoka jana.
Ah, salama. Afadhali. Maana ndishakuwa na wasiwasi tangu mlivyoondoka ile jana mpaka huu. Kila nikipiga simu ya mzee mwenzangu hapatikani. Afadhali baba umekuja.
Ah, kweli pesa mwana haramu. Kweli jana niondoka na mzee mpaka benki na nikafanikiwa kumlipa hela yote keshi, na kisha mimi nikamwacha, mimi nikaondoka. Sasa unavyoniambia simu haipatikani, huyo atakuwa kashakutapeli.
Ah, Mungu wangu. Kila kitu mkamaliza.
Ndiyo.
Mungu wa Israeli. Nimepatikana mama papa mimi jamani. Ah.
Mama, mama. Acha kulia. Mama.
Na mpaka sasa hivi vyote vitu vyote hivi vipo chini ya himaya yangu, na nakupa dakika 2 tu, naenda nyuma, nikirudi nisiwakute.
Papala. Papala. Simama tuondoke baba. Nyumba wenyewe shafika baba. Simama tuondoke. Simama. Simama tuondoke. Nyanyuka. Nyanyuka. Wewe tuondoke. Papala. Hebu nyanyuka twende. Hebu nyanyuka. Hayo ya nini tena? Hebu nyanyuka basi. Ah. Yaweke, weka, weka. Haya. Nyanyuka twende. Unanipa shida Papala wewe, unakula nini? Hebu tema. Haya, nyanyuka.
Mama.
Nyanyuka twende.
Haya, haya mama.
Nyanyuka.
Haya.
Beba twende. Hayo ya nini tena Papala? Hebu yaache. Sasa.
Twende papala, twende.
Do, Mama Papala anatia huruma.
Ni kweli, kwa sababu Mapapala ameshindwa kumlinda mwanae kwa kama mzazi, na sisi tukiwa kama watoto inabidi tuwe pamoja na wazazi. Hivi mnaonaje kuhusu hiyo?
Ni kweli kabisa Folo, maana maisha yetu sisi bila ya wazazi hayawezi kuwa maisha. Inapaswa tutegemeane kati yetu sisi na wazazi, itakuwa jambo moja zuri sana.
Ni vizuri na sisi tukae na wazazi wetu ili tuwaeleze mambo yanayotukabili, ili na sisi asije akatukuta kama aliyomkuta Mama Papala. Hivi mnaonaje?
Uko sawa Folo, inabidi sasa hivi tuwe pamoja sana na wazazi, kuna mambo mengi sana tutayapata.
Hilo ni jambo zuri, tukilifanyia kazi tutapata matokeo chanya.
Asante sana kwa kutufuatilia, asante sana kwa kutazama filamu hii, na kusihi sana kama bado hujasubscribe, chukua muda huu au nafasi hii ya kubonyeza alama ya subscribe hapo ama alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu ama kuangalia vipindi vyetu. Na waomba sana sana msiache kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Filamu Kwanza, kwa maana tunakwambia Filamu Kwanza kuwa wa kwanza. Na kusihi sana usiache kutufuatilia, kwa maana kila baada ya 2 days kutakuwa kuna mabadiliko ama vipindi vipya vinakuja. Ndio maana nasisitiza sana usiache kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification pindi ambapo tutakapopandisha vitu vizuri ama vitu vipya katika YouTube channel yetu ya Filamu Kwanza. Asante sana kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hakikisha basi unabonyeza alama ya subscribe ili tuungane pamoja katika burudani hizi. Filamu Kwanza, kuwa wa kwanza.